Hujambo, ni Jumanne, karibu katika Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, kuwa nami kwa dakika 15 zijazo kupata habari motomoto kutoka pembe yote ulimwenguni, ambapo leo tutakuwa na habari za afya. Marais wa Marekani na Nigeria wajadili suala la usalama na ugaidi katika jangwa la Sahara. Maafisa wa Tanzania watupilia mbali shutuma za kuwa na uhusiano mbaya na Kenya. Katika Duniani Leo tunaanzia hapa Marekani, ambapo Rais Donald Trump amehimiza kuwepo ushirikiano wa kibiashara na usalama kati ya Marekani na Nigeria wakati wa mkutano na Rais Muhammadu Buhari katika ikulu ya Marekani, White House, jana Jumatatu. Ikiwa ndio ziara ya kwanza kwa kiongozi kutoka jangwa la Sahara katika ikulu ya White House nchini chini ya utawala wa Trump, Rais Trump alijaribu kuboresha uhusiano wake na bara la Afrika, akisema kwamba kuna mambo mengi Marekani inaweza kushirikiana na Nigeria, hasa katika vita dhidi ya ugaidi. Viongozi hawa wawili wameonekana kutotaka kabisa kuzungumzia matamshi ya Rais Trump aliyatoa mnamo mwezi Januari, akilinganisha nchi za bara la Afrika kama shimo la choo. Buhari amesema kwamba hana nia ya kuzungumzia matamshi hayo na heri abakie kimya. Baadhi ya wachambuzi wa siasa wanahisi kwamba huenda suala la matamshi ya Trump ya kulinganisha bara la Afrika na shimo la choo likawa na athari za muda mrefu. Profesa Carl Levin wa Chuo Kikuu cha Marekani ana maoni kwamba raia wa Nigeria hawawezi kusahau matamshi aliyotoa Rais Trump, lakini wapo tayari kuendelea na maisha yao kwa kuunda uhusiano mwema na wenye manufaa na Marekani. Buhari na Trump waliangazia masuala ya usalama na hasa uuzaji wa silaha katika mkutano wao wa Jumatatu kuhusu Nigeria inakabiliana na kundi la wapiganaji la Boko Haram kwa muda wa mwongo mmoja sasa. Rais Trump ameshutumu kundi la Boko Haram na kuahidi kushirikiana na serikali ya Nigeria kuliangamiza kundi hilo. Na licha ya kuwepo hisia mseto kuhusu uhusiano mbaya kati ya mataifa ya Tanzania na Kenya, sasa maafisa wa ngazi za juu wa Tanzania wanadai kuwa uhusiano na majirani zao ni bora zaidi. Wadau na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanadai kuwa uhusiano wa Kenya na Tanzania uliharibika zaidi baada ya Tanzania kuwapiga mnada ng'ombe zaidi ya 1000 na kuwatelekeza vifaranga walioingizwa nchini humo. Hatua hiyo ilizua mzozo. Mwandishi wetu Hubbah Abdi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi, Kenya.
Baada ya kushuhudiwa kudorora kwa mahusiano kati ya Kenya na Tanzania mwaka uliopita, huku mzozo huo ukitishia kudunisha mahusiano ya kidiplomasia kati ya Dar es Salaam na Nairobi, Katibu Mkuu wa Biashara na Viwanda Lesanto Le Gabriel wa nchi ya Tanzania amepinga madai hayo na kusema Kenya na Tanzania hawajawahi kuwa na mzozo wa kidiplomasia.
Maneno na tetesi zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Kenya na Tanzania ina ugomvi wa kibiashara, yani trade war, ni ya upotoshwaji wa hali ya juu sana. Mahusiano yetu ya kiserikali ni mazuri sana kuanzia ngazi ya marais wenyewe, na mmemsikia Rais Mheshimiwa Kenyatta akiongea na rais wetu pale Uganda na kusema kwamba hawana matatizo,
Kwa Wakenya, uhusiano kati ya Tanzania na Kenya bado unayumbayumba tangu serikali ya Tanzania kuwapiga mnada ng'ombe zaidi ya 1000 na kuwateketeza vifaranga walioingizwa nchini humo kutoka Kenya, jambo ambalo Le Gabriel anasema kuwa vifaranga hao waliingizwa nchini Tanzania kwa njia isiyokuwa ya kihalali.
na ni kwamba ipo sheria kabisa ya wizara yetu ya mifugo inayosema kwamba vifaranga kwa sasa havitaingia Tanzania kwa sababu ya kutunza yale masuala ya bird flu na vitu kama hivyo. Sheria ipo kabisa na soko la Afrika ya Mashariki inafahamu. Sasa jambo ambalo ningeomba lifahamike ni kwamba yule aliyekuwa anaingiza vifaranga kwa mara ya kwanza, vile vifaranga 6,000, maana nakumbuka mpaka na idadi, vikateketezwa, hakuwa na vibali sahihi vya kuingiza katika soko la Tanzania.
Aidha, mzozo wa kibiashara ulianza kunukia kati ya mataifa haya mawili baada ya madai kuibuka kuwa Tanzania na Uganda inapanga kuongeza ushuru dhidi ya bidhaa za Kenya. Hata hivyo, katibu mkuu wa mambo ya nje Adolf Mkenda anasema kuwa hakuna nchi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki yenye uwezo wa kuongeza ushuru uliopangwa awali.
Tuna taratibu tulizokubaliana kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kama wote tunatumia what we call external tariff, common external tariff, kwamba input zako zinapoingia zinachajiwa ushuru sawa. Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan watakuja kujiunga vizuri. Mkishakuwa mnachaji ushuru sawa, bidhaa zinafanya biashara sawa sawa bila matatizo yoyote kabisa. Lakini endapo nchi moja itaamua kutoa msamaha wa ushuru wa kodi ya forodha tofauti na ule tulikubaliana kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa wewe kwa mfano kama ni sukari ukawa hulipii, unaingiza hivyo hivyo na wenzako wanailipia, basi tumekubaliana kwamba biashara hiyo haitafanyika kati ya nchi na nchi.
Rais Uhuru Kenyatta na Rais John Pombe Magufuli wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Februari mwaka huu jijini Kampala waliondoa vikwazo vidogo vidogo na kuonekana kuzalisha matunda baina ya mataifa haya mawili. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Rais wa Marekani Donald Trump ameahirisha kuwekea ushuru bidhaa za chuma na bati zinazoingizwa Marekani kutoka nchi za Muungano wa Ulaya, Kanada na Mexico kwa muda wa mwezi mmoja zaidi ili kutoa muda wa makubaliano. Msamaha wa muda mfupi kama uliokuwa umetolewa kwa nchi za China, Japan na Russia ulimalizika siku ya Jumanne. Waziri wa fedha wa Marekani Steven Mnuchin na maafisa wengine wa ngazi za juu wanasafiri hadi nchini China baadaye wiki hii kwa majadiliano ya kibiashara. Zaidi ya watu 150 wamekwama Tijuana kwenye mpaka wa Marekani na Mexico baada ya safari ya kutembea kwa miguu kutumia usafiri wa basi, gari moshi iliyowachukua muda wa zaidi ya mwezi mmoja. Baadhi ya watu hao waliruhusiwa kuingia Marekani kwa ukaguzi Jumatatu jioni, lakini baadhi yao wameamua kwa hofu ya kufurushwa kutoka Marekani, hatua wanayoiona kama hukumu ya kifo. Wafanyakazi na watetezi wa haki za wafanyakazi wanaadhimisha siku ya wafanyakazi duniani maarufu kama May Day kwa kuandaa mikutano na maandamano, ikiwemo nchini Ufilipino ambapo maelfu ya wafanyakazi wamekusanyika nje ya ikulu ya rais. Maelfu ya watu wameshiriki katika mkutano wa wafanyakazi karibu na ikulu ya Malacanang.
Shukrani sana kuendelea kuwa nasi katika Duniani Leo. Na katika taarifa nyingine, wabunge wa Chad jana Jumatatu wamepitisha mabadiliko yenye utatanishi katika katiba ambayo yanaimarisha madaraka ya Rais Idriss Déby licha ya maonyo ya wapinzani kwamba yatadumaza demokrasia katika taifa hilo la Afrika lenye utajiri wa mafuta. Waraka ambao ulipata baraka za serikali mwezi uliopita ulihitaji kuidhinishwa na theluthi mbili ya wabunge katika bunge la taifa. Mabadiliko hayo yalipitishwa kwa kura 132 katika bunge lenye wanachama 170. Wabunge wawili walipiga kura kupinga. Upinzani ulisusia upigaji kura. Kulikuwa na ulinzi mkali kuzunguka jengo la bunge huku barabara zote zinazoelekea bungeni zilizingirwa na polisi. Rais Deby amesisitiza kuwa mabadiliko ni muhimu sana. Mabadiliko yataongeza muhula wa rais wa kuhudumu kwa miaka 6 na ukomo wa kutawala baada ya awamu 2. Mamlaka ya sasa ni miaka 5 na hakuna muda wa kuchanganuliwa tena. Na idadi ya wanyama aina ya nyumbu ndani ya hifadhi ya pili ya ukubwa nchini Tanzania ya Serengeti itafahamika hivi karibuni baada ya kuanza kwa zoezi la kuhesabu wanyama hao, ambapo kila mwaka hufanya safari katika mbuga hile na ile ya Masai Mara ya nchini Kenya, safari ambayo huvutia idadi kubwa ya watalii katika hifadhi hiyo. Sensa hii maalumu ya kujua idadi ya nyumbu katika hifadhi hiyo inaelezwa itasaidia pakubwa katika hifadhi na hasa uhamaji huu ambao hufanywa na nyumbu takriban milioni 1.5 kila mwaka. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana maelezo zaidi kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Kwa mujibu wa taarifa ya taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini TAWIRI, sensa hii itakayogharimu takriban fedha za Kitanzania shilingi milioni 100 itafanyika kwa kutumia mfumo wa kisasa wa upigaji picha za satellite wa 4 Point Aerial Satellite Count ambazo zitapigwa kwa ndege pamoja na kamera za kurusha angani, yani drones, ambapo wanatarajia kukusanya nakala za picha kati ya 3,000 na 3,500 ambazo zitasambazwa kwa taasisi bingwa tatu duniani kwa ajili ya kuzichunguza picha hizo na kutoa idadi ya nyumbu ndani ya Serengeti.
Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kufanya sensa kwa kutumia mifumo miwili ya kianalojia na kidijitali katika zoezi kama hili, kwa maana ya matumizi ya picha za satellites na zile za kawaida, mfumo ambao umekuwa ukitoa matokeo sahihi zaidi na kupunguza gharama kwa asilimia kubwa. Sensa hii inayofadhiliwa na taasisi za Fredkin Conservation Fund na Frankfurt Zoological Society imeanza Jumatatu ya wiki hii. Uhamaji wa wanyama nyumbu katika hifadhi ya taifa ya Serengeti kila mwaka kuanzia mwezi wa Machi kwa kuwa safarini kwenda Maasai Mara nchini Kenya na kufikia mwezi Agosti kuanza kwa safari ya kurudi Tanzania tayari kwa kuzaliana, ambapo takriban nyumbu 500,000 huzaliwa kila mwaka katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, na sasa tutupie jicho habari za biashara. Taarifa zinasema kwamba uzazi katika siku zijazo huenda ukashuhudia mabadiliko makubwa pale wanasayansi na wataalamu wa maadili wanapokabiliwa na changamoto ya kubashiri kuhusu namna watoto watakavyozaliwa katika siku zijazo. Kwani kutokana na maendeleo ya teknolojia katika afya ya wazazi, huenda wakawa na uwezo sasa wa kumchagua mtoto kutoka kwenye maelfu ya mbegu za mayai au uzazi inayotokana na seli za vinasaba vyao. Mkamiti Kibayasi amefuatilia taarifa hii ya kisayansi.
Siku hizi tunashuhudia kuongezeka kwa mimba inayotungwa katika maabara namna hii.
That around 10% of reproductive.
Kiasi cha 10% ya watu wenye umri wa kuweza kuzaa hapa Marekani wana matatizo ya kupata mimba au kubeba mtoto hadi kujifungua, na hatuelewi hilo linatokana na nini.
Amanda Clark wa maabara ya UCLA Broad anasema wataalam wanachanganya yai na mbegu ya mwanamme katika chombo kimoja ili kuotesha kiini tete. Sasa basi, kuongezeka kwa kiwango cha watu duniani wasioweza kupata uzazi au tasa wanapoongezeka, watafiti kama Clark wanatafuta njia mpya katika teknolojia ya uzazi.
If the technology is proven to be
Kama teknolojia inathibitisha kuwa salama na kufanya kazi, basi ninafikiri inabidi kutumika katika watu maalum kama njia ya kuweza kuondokana na hali ya kutoweza kuzaa.
Utaratibu huu unaitwa kwa lugha ya kitaalamu vitro gametogenesis au IVG. Hadi wakati huu umefanya kazi kwa panya pekee.
They'll go to a clinic.
Watakwenda kwenye zahanati ambapo mwanaume atatolewa sampuli ya manii na mwanamke badala ya kutoa mayai atatolewa sampuli ndogo ya ngozi.
The man will give a sperm sample. The woman will give, instead of eggs, a little bit of a skin sample.
Seli katika ngozi yake itageuzwa kuwa mayai na kisha mayai yatachanganywa na manii kuzalisha kiini tete.
The cells in her skin will be turned into eggs, an unlimited supply of eggs.
Teknolojia hiyo haitotatua suala la kutoweza kuzaa pekee, bali IVG inaweza kuwa utaratibu wa tiba isiyo na tatizo kwa wanawake kuliko utaratibu uliopo hivi sasa wa kuzalisha mayai. Mimi ni Mkamiti Kibayasi wa VOA, Washington DC.
Naam, na baada ya tangazo hilo basi sina budi kutamatisha Duniani Leo Jumanne hii. Naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote na kukumbusha tu usiache kutembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Tuonane tena kesho.